Waliolivunja pale. Ni dhahiri, ni dhahiri shahiri, halmashauri ya mji wa Tarime kwa mkoa wa Mara, halmashauri ambayo inaongozwa na CHADEMA na mbunge mimi Makini, tuliweza kuja na andiko la kuweza kupata soko la kimkakati na stendi ya kimkakati. Tukaenda mpaka Dodoma na ndugu yangu mwenyekiti wa halmashauri kwa tukapata mradi wa bilioni 8.07 kama vile ambavyo halmashauri kadhaa nchini zilipata, lakini kwa mkoa wa Mara ni Tarime mji tu. Nimeshaelezea sana. Tumepata huu mradi, lakini serikali kupitia John Pombe Magufuli rais akiwa Nzega akasema soko na stendi sio vipaumbele, na fedha zikasitishwa na hazina wakaandika barua. Sasa nakuja Tarime hapa tumuulize mkurugenzi ni kwa nini aliandika barua kuwataka wananchi wetu wa Tarime wafanyabiashara kuvunja lile soko, ili hali anajua hajapokea senti hata moja. Na nimesikitika zaidi, waziri mkuu anawaambia mbona mimi nilikuwa sijui kwamba kuna soko limebomolewa Tarime. Nikajiuliza, hii ni serikali ya aina gani? Mkurugenzi anaandika barua kwamba tubomoe vibanda, waziri mkuu, mtendaji mkuu wa serikali bungeni eti hajui kwamba kuna soko limebomolewa Tarime. Asifikiri wananchi wa Tarime ni wajinga. Wafanyabiashara.